Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili ambalo tumelifanya kuanzia tuliposikia taarifa na kutekeleza kuja kukusanyika hapa mpaka muda huu. Msiwe wanyonge, kwa sababu mahala hapa walialikwa watu mbalimbali. Miongoni mwao tumekaa na mayatima, tumekaa na wajane maeneo haya, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hal turzaquna wa tunsaruna illa bidhafain, hampati riziki nyinyi wala hampati nusra mbalimbali isipokuwa ni kwa sababu ya madhaifu wawili. Akaelekeza madhaifu hao ni mayatima pamoja na wale wajane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati fulani alikimwambia Daud alayhi salatu wassalam, ya Daud kun lilyatima ka abi shafiq, kuwa kwa mayatima kama vile ni mzazi mwenye huruma. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wale ambao wameona kwamba tumepoteza muda wetu, tumekaa muda mrefu hapa. La hasha, amekaa na watu ambao ni muhimu, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba sisi afya tulizokuwa nazo, riziki tulizokuwa nazo, nusra mbalimbali ambazo tunapata ni kwa sababu ya kula, kuketi na kuwatazama watu hao. Na watu hao katika kikao chetu ndio ambao walipewa nafasi ya kwanza hasa kabla ya watu wengine. Baada ya neno hilo la kuwatoa wasiwasi watu wote ambao waliketi mahala hapa, kwa niaba ya imamu wetu ambaye yeye kwa haji, ninatoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wetu mbalimbali, wageni waliotoka sehemu mbalimbali. Sheikh Haruna ametoka mahala sehemu ya mbali sana, lakini wageni wetu waliotoka sehemu za Mwanza na sehemu zingine na watu kutoka pande mbalimbali katika Manyoni hii kuja kuketi nasi, tunatoa shukrani zetu za dhati. Tunasema sisi hatuwezi kuwalipeni isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni. Na niwashukuru sana kuacheni kazi zenu kuja kuketi nasi kwenye eneo hili. Niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni. Watu wote, jinsia zote, kina baba na kina mama, wanafunzi mpaka watoto wadogo. Baada ya kusema, kwa sababu natambua muda huu kuna jambo litakaloendelea maeneo ya ukumbi wa J Plaza, mimi niombe mtu mmoja aweke fata na iwe ndiyo mwisho wa jambo letu, baada ya kutoa shukrani kwa niaba ya imamu wetu Sheikh Rajab Mohamed Mtengule. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.